Kweli na uongo katika Mambo Mseto.
Alright, hii hapa ndo Mseto East Africa, wananiita mzazi Willy M Tuva. Ukienda pande za Uganda wananiita Muzade, na kama unavyojua hapa ndo nyumbani kwa burudani, habari na zaidi ya hapo mahojiano ya kusisimua. Ni kwenye Mseto East Africa pekee ambapo unapata exclusive stories. Hapa ndo nyumbani mwa the exclusives. Kuna habari ambayo ilijiri kwa muda mrefu sana, kashfa ambayo ilihusisha wasanii wawili. Namzungumzia Hope Kid pamoja na DK kwenye beat. Ni kwenye Mseto East Africa ambapo DK aliongea kwa mara ya kwanza, japokuwa alisita kuongea mengi kuhusiana na hili swala, lakini leo nafikiri itakuwa vizuri pia tukiweza kumtafuta kwa simu Hope Kid aweze kutuambia kuhusiana na hizi tetesi, kwa sababu baada ya yule dada kujitokeza na kuweza kuzungumza na watu wengi pia waliweza kuongea, walimuonea huruma kwa sababu ilikuwa ni kisa cha kusikitisha kiukweli, lakini hatukupata kusikia kutoka kwa upande wa Hope Kid. Nafikiri itakuwa vizuri tukiweza kumpigia Hope Kid kutaka kujua kuhusiana na hizi kashfa ambapo kuna dada alijitokeza na kusema kwamba Hope Kid na DK kwenye beat walimdhulumu kimapenzi. Na sasa itakuwa vizuri kuweza kumpigia Hope Kid na kuweza kufafanua fununu na kukupatia ukweli. Wacha tumpigie Hope Kid tujue inakuwaje. I hope atashika simu yangu. Hajapokea, wacha tumpigie tena.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Mzade,
Ndugu yangu, mambo vipi?
niko freshi, si nipe dakika moja tu nikupigie nimalize ka kitu. Nilikuwa nikuongeleshe.
2 minutes of your time. Do you have 2 minutes?
Yeah.
Okay, kwanza hongera sana kwa kazi yako hii mpya ambayo umeitoa.
Nashukuru sana.
Tueleze kuhusiana na hii project yako mpya.
Nakupenda.
Yeah.
Nakupenda ni project ilikuwa itoke 14th February. Ilikuwa ikuwe ni zawadi ya February. But due to the many things that ziliokaa ikabaki nime hold on to the project. So when the dust settled ndio nili release.
Okay. So dust, ukisema dust settles inamaanisha nini? Kwamba labda kila kitu kiko sawa sasa hivi?
Kila kitu kiko sawa, but we are still working to like clear the dust kabisa. So that to clear all the allegation and everything that took place. So we are working on that, which will soon will be revealed.
Okay.
But right now we are okay. Acha niseme we are okay to do music and all that, because at the end of the day, of allegations.
Okay. So the allegations were based on lies. Unahisi kwamba labda ilikuwa ni based on vitu ambavyo mmesingiziwa ama?
Yeah, it was something which was cooked and it was presented out there. But as you know, the reason it took off immediately, it was not because it was Hope Kid and DK. The word gospel was tagged in between. If it was not, inaitangwaje, if we were not doing gospel, we both know hata tungefika kwa news. Ingekuwa tu ni story inaongelewa Friday, then Saturday watu wame move on. But just because these two people ama these two participants wanafanya gospel, that's why.
Okay. Okay. Ijapokuwa DK alijitokeza akasema kwamba it's true it happened, ama kwa upande wako binafsi kama Hope Kid wewe unazungumziaje?
Basically ndio nasema him, there are some informations that naweza sema zili come kushow up later, but zili clear up the airwave. So in the meantime, we're in the process of trying to have a sit down with everybody who was involved. Basically my church on the side, DK's church on the side, and I want to have a sit down and because kila mtu amekuwa akiuliza mbona mja address hii issue, because hatutaki tu tutoke tuongee tuseme ABCD, then we go, you understand?
Okay. Okay.
Because right now where we stand is Tunajibishana na mafans. Na the only way mafans ama the only way people keep quiet, because right now, as I understand, kuna media zimetu blacklist, they can't play our music. So imefika where right now we stand is we are trying to get everybody who is involved tukae chini, mwenye amekosea huyu amwombe msamaha na mwenye amekosea huyu mwingine amwombe msamaha. Then we present it to the people, tuambie ni aje, this is so and so, huyu mwenye alisema ABCD happened, this is so and so, huyu mwenye alisema ABCD happened, this is so and so, mwenye alipatiwa news na yeye akafly off na news without asking for proper details ama being keen on the details, so yeye aligo to cash out, because we both know bloggers bora amepata news anaendanga anasema. Sio sisi wafaa huku kuona issue na bloggers, pia Uhuru anashindanga amecomplain bloggers. So you understand. So but everybody is working so hard to clear the air. That's why nasema in the next few days ama in the next few weeks we will issue a press release whereby we'll all be together addressing the issue and the people who are in the story wenye waliact kama victim.
Okay.
Watakuwa hapo pia.
So you've reached out to the lady in question?
No. Personally, on my side, I handed over, I submitted the whole thing to my bishop kwa church. So anything to do with the lady, whether she calls me or texts me, she was told by bishop that I've submitted to him. So if she needs to say anything to HOPE KID or she needs to call HOPE KID, it has to be through the bishop. So ya call bishop amwambie whatever it's supposed to happen, ama amwambie malalamishi yake. Same thing to DK, alihandover kwa pastor wake.
Okay.
The lady in the picture has been in conversation with my bishop. They are trying to resolve whatever went down. Yeah.
All right. So kama unavyosema ni kwamba kila kitu very soon kitakuja kuwa wazi na the allegations mtaziweka clear na kila mtu atajua ukweli kuhusiana na tukio.
Yeah, because we cannot hate on people or anything for unajua mafans wakiambiwa sahi DK ameua mtu wataamini DK ameua mtu. So the only way watakosa wata prove watasamea DK ni wakiona DK ametembea ameshika huyo mtu aliaccusiwa ameua mkono, watashindwa, ah, kwa hivyo mtu hakufa, alikuwa tu hapa. You understand? So that's what we are trying to do. We are trying to like hizi allegations zote tuna try ku come up na a better solution to show people that hii na hii ndo imehappen na hivi ndio it was supposed to happen. So we already have something on the pipeline working out the whole story. So in the next few tutakuwa na a better stand ya tunaweza simama tuseme huyu ndiye alisema hivi na later on akarealize si ukweli, huyu ndiye aliambiwa aseme hivi, later on akarealize si ukweli. So this party has apologized to this one na this one ameapologize to this one, because if we were bad people tunge throw the other party on the internet wa deal na mafans wetu watukanane hapo daily, the same way we are receiving abuses left, right and center. But just because we care about the other party and we don't want to play that game ya gorilla fight, unanipiga ngumi unatoroka na kupata pia mimi nakupiga. So we are trying to be more human, we are trying to be more caring. And since it's a sensitive matter, any matter that involves a lady, it is a very sensitive matter, so you must handle it with care. And that's what we are pushing and we are trying to do. Ndio tukikuja tukae chini na wewe mzazi, tukwambie ni aje hii na hii ili happen. Unaona, we handle it in a very mature way and in a very legal way.
Okay. Na kwa hivyo kama ulivyosema ni kwamba most of the things ambazo zilisemwa zingine zilikuwa cooked.
Not zingine. Like 90% of what was said was cooked.
Okay. All right. So
We have proof, we have, as in we can even decide tomorrow we wake up and go to court, but we don't want that. We want to clear the air because as we were called to do the music, and if you feel music yetu inakuwa affected by something, we have to give it attention. So we decided to give it attention, we resolve it, we bring it to the people, tuambie, poleni, this and this happened, and this is our side, because nobody has had our side of the story.
Asante sana HOPE KID. Nafikiri kama ulivyosikia alichokisema ni kwamba cha msingi ni kwamba kwa sasa hivi hili swala linashughulikiwa na lipo kwenye mikono ya viongozi wa dini ambao ndio wasimamizi wa HOPE KID na DK. Kwa hivyo we kama mtazamaji, we kama shabiki wa HOPE KID na DK, we kama mtu ambaye unafuatilia wasanii hawa wawili na umekuwa ukisikiza mengi ambayo yameongea kuwahusu, nafikiri itakuwa vema sasa hivi tukiweza kutengeneza subira Ili tuweze kuja kujua watakachokisema baada ya kuwakalisha wote, kama walivyosema kwamba wanashughulikia swala. Yule dada ambaye alidhulumiwa, alivyodai amedhulumiwa, ametafutwa, wanaendelea na mawasiliano, na kama alivyosema Hope Kid ni kwamba hii story asilimia kubwa ni kwamba ilikuwa ni story za uongo, ni cooked story, yani mambo ambayo yalitengenezwa kama anavyosema Hope Kid. Sasa tuweze kusubiri hadi ule wakati ambapo watakuja kutoka wote, kama alivyosema ni siku chache au wiki chache, lakini tegemea kushuhudia ukweli, kuupata ukweli kwenye Mseto East Africa na kwenye Mambo Mseto ya Radio Citizen. Wanasema ndio chemichemi ya ukweli. Hapa tunafafanua fununu, tunaweka uongo kando, tunakupatia ukweli, na ndio maana hapa ndo the home of exclusives, Mseto East Africa. Shukran kwa kutazama, kumbuka kusubscribe, kuturn on notification button na kushare. Share hii story, mpatie rafiki yako, sambaza ujumbe, sambaza ukweli, sambaza Mseto East Africa, pamoja twende Mseto. Nimemaliza.